Marekani imesema vikosi vya RSF vimehusika na mauaji ya halaiki nchini Sudan na hivyo taifa hilo kubwa limemwekea vikwazo kiongozi wa kundi hilo la kijeshi Mohamed Hamdan. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema uamuzi huo umetokana na taarifa kuhusu mauaji ya kudhamiria yanayofanywa na vikosi vya RSF ambayo hasa yanawalenga wanaume na ubakaji wa wanawake kutoka kwenye makabila fulani. Blinken alipotangaza vikwazo dhidi ya Mohamed Hamdan Dagalo kwa jukumu lake katika vitendo vya ukatili wa kimfumo unaofanywa dhidi ya raia, amesema Marekani imejitolea kuwajibisha wote wanaohusika na dhuluma hizo kwa watu wa Sudan. Dagalo anakabiliwa na lawama nzito kwa kuhusika kwake katika ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika jimbo la Darfur ambako ripoti zinaeleza kwamba ubakaji mkubwa wa raia unafanywa na askari wa RSF chini ya udhibiti wake. Kiongozi huyo wa vikosi vya RSF pamoja na familia yake wamepigwa marufuku kuingia Marekani. Abdurrahman Sheha, ASAM Online TV.